A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham. Innaka anta rabbu wa anta al-hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana zidna ilman nafi'a warzuqna fahma. Amin. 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 Tuko ukurasa wa 109 kwa kopi yetu, ingawa kwa vile ni mwanzo wa mlango itakuwa hakuna tatizo hata kama kopi hazifanani. Tunaondoka mwanzo hapo. Alkabiratu sabiatu ashara, kosa kubwa la 17. Alkabiratu sabiatu ashara, kosa kubwa la 17. Alkibru, kiburi, nalo ni kosa hili. Kiburi ni nini? Kiburi ni ile hali inayojitokeza kwa mtu ya kuwadharau wengine baada ya kwamba yeye amepata kitu fulani kinachowatofautisha na wale watu wengine. Tutoe mfano, wewe ulikuwa labda ni maskini kama sisi, kitendo ambacho Mwenyezi Mungu akaja akakuruzuku mali, halafu ile mali ndio ikawa sababu ya kutudharau sisi, hapo ndio utambua wewe na kitu kinachoitwa kiburi. Tumezaliwa sote hatuna nyadhifa. Ulipozaliwa wewe hukuwa rais, hukuwa mbunge, hukuwa mwakilishi, hukuwa shekhe, hukuwa yoyote. Lakini baada ya Mwenyezi Mungu kukupa nyadhifa fulani, tujalie waziri, ubunge, uwakilishi, urais, ile nyadhifa sasa ikakufanyia wewe utudharau sisi na wewe ujione ni mtu wa maana sana. Hapo ndo utambua umefanya kitu kinachoitwa nini? Kiburi. Sasa hili ni kosa, sawa eh? Au mathalan ya maneno, wewe una watoto, yule mwingine hana watoto. Sasa ikawa wale watoto ndio sababu ya wewe kuringa na kutapa na kujiona kwa wadharau waliokuwa hawana. Hiyo ndio inaitwa nini jamaa? Kiburi. Sasa hili ni kosa kubwa ambalo mtu linaweza likampelekea akhera akaenda akaangamia. Hata kama yote tuliyosoma 16 hajafanya, akaja akafanya hili tu la 17 tuliweko, anaweza mtu kuangamia. Sasa ni muhimu nalo hili tulisikilize vizuri ili mtu ajiepushe nalo. Tayari masheikh, kimukhtasari hiyo ndo nani? Ndio kiburi kwa ufupi. Sasa shekhe anasema alkibru, kiburi, walfakhru, na kujifakhiri, aidha kwa mali, kwa elimu, kwa chochote kile. Walkhuyalau, na kuringa, khuyala ile kuringa, sawa. Walujbu, kujiona. Watiahu, na vile vile kuringa, yanafanana haya yote, haya ni makosa, sawa eh? Alkibru kiburi, walfakhru kujifakhiri, walkhuyalau kuringa, walujbu kujiona. Ujbu hii mara nyingi inabaki ndani ya nafsi yako hii. Mungu ndo anajua kwamba wewe una ujbu. Ujbu ni vipi? Yani kwa mfano sote si tumekuja ndani ya hii halaka tuliopo sasa hivi, mfano sasa wewe ndani ya nafsi yako ukawa unajiambia hakuna mtu katika hawa waliopo hapa mcha Mungu zaidi kuliko mimi, hakuna mtu wa maana kwa tuliopo hapa zaidi yangu mimi. Lakini hiyo unaisemesha nafsi yako, hiyo ndio inaitwa ujbu, nayo ni mbaya hiyo. Hata kama si hatujui, lakini Mungu ndo anasoma ndani ya nafsi yako. Na mwisho hii ndo huzaa kiburi. Yani kiburi hakiji kama haijaanza ujbu. Lazima ujihisi mwenyewe ndani ya nafsi yako kwanza, we ni mtu wa maana, we ni mtu mkubwa, unajiambia mwenyewe kwa mwenyewe. Ndio mwisho inazalika kiburi na wadharau wale wengine. Tushafahamu Sheikh? Hiyo ndo ujbu. Watiahu, na maringo.
Yoyote ile, ikawa madoido katika mwendo au hata ukasemeshwa kidogo na pozi, simuona ile kujibu mtu masaa 6, ulikuwa unasemaje kwani? Tumeona hiyo ndio tia maringo. Hayo yote ni nini? Ni makosa. Tayib. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'an. Waqala Musa, na alisema Mtume Musa, inni, hakika yangu mimi, udhtu, naomba ulinzi, birabbi, kwa Mola wangu, wa rabbikum, na kwa Mola wenu, min kulli mutakabbirin, na kila mwenye kujiona bora, la yu'minu, asiyeamini, biyaumil hisab, siku ya hisabu. Maneno haya aliyasema Nabii Musa alayhi salam baada ya Firauna la'natullahi alayhi kuahidi kwamba atamuua Mtume Musa. Nakumbuka aya nyuma yake hapo ipo inasema, waqala Firaunu dharuni aqtul Musa walyad'u rabba inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi alfasad. Surah Ghafir. Waqala Firaunu, Firauni alisema, dharuni, hebu niwaachilieni mimi, aqtul Musa, nimuue huyu Musa, walyad'u rabbahu, wakisha amwite huyo Mungu wake aje. Maana Musa si alionekana anadadisi kidogo utawala wa Firauna, lakini si kwenye utawala wake moja kwa moja. Alikuwa anadisi yale anayoyafanya Firauna. Ule utawala alitaka awe nao mwenyewe, lakini unapoongoza usiwe ni kwa sababu alikuwa anaonea Banu Israili. Tumeona hivyo, anawafanya watumwa, anawaulia watu wao, anawanyanyasa, hawana uhuru pale. Sasa Musa alipoligusa lile, Firauna lilimuuma. Kwa akasema, dharuni aqtul Musa, niwacheni nimuue Musa, walyad'u rabbahu, na yeye amwite huyo Mungu wake aje amuokoe, aje msaidie. Inni akhafu, Firaun anasema hakika mimi ninachofia, an yubaddila dinakum, kuja kuibadilisha dini yenu. Anawaambia wale watu wake, huyu anaweza kukutieni maneno mpaka nanyi mkaacha dini mkafuata dini yake. Au an yudhhira fil ardi alfasad, au akaja akadhihirisha katika ardhi ufisadi. Hivi Musa anayosema yeye ndio yatakuwa ya ufisadi au anayosema Firauna? Lakini ndio sera hizo, ili yule aonekane swa maana, akaambwa Musa ndo anaweza kuleta nini? Fisadi katika ardhi. Sawa. Sasa alipolisikia tangazo hili Nabii Musa alayhi salam ndo akasema maneno haya kwamba Firaun atangaza mauaji yake, akasema waqala Musa, na akasema Musa, inni, hakika yangu mimi, udhtu, naomba ulinzi, birabbi, kwa Mola wangu, wa rabbikum, na kwa Mola wenu nyinyi, min kulli mutakabbirin, na kila anayejiona bora. Ndo somo letu hili hapa. Min kulli mutakabbirin, na kila anayejiona bora, la yu'minu, asiyeamini, biyaumil hisab, siku ya hisabu. Kwenye haya ukiitazama kwenye fasiri mna faida nyingi hapa. Kwa nini Musa asiseme inni utu bi Firauna? Simeona hiyo? Au inni utu bi rabbi wa rabbikum min Firauna, asiseme hivyo, aseme min kulli mutakabbirin, si ndio? Moja ya faida hakumtaja Firaun kwa sababu Firaun alimlea, simuone. Sasa kwa vile anajua huyu alinisaidia kwenye malezi yake na nini, simtaje moja kwa moja, ingawa ndio anayemlenga hapa. Tumefahamu hivyo. Lakini pia chengine, kiburi haiwezi kufanya Firauna peke yake ndani ya ulimwengu. Wako na wengine wanaweza wakajiona bora wakapanga mikakati ya kumuua hata yeye Musa. Kwa akaijumuisha kwa jumla akasema min kulli mutakabbirin. Si lazima awe Firauna tu, kwa kila mwenye kujiona bora. Mimi naomba Mungu anihifadhi na shari zake huyo mtu. Tumeona mashehe eh? Tena la yu'minu biyaumil hisab, asiamini siku ya nini? Ya hisabu. Kwa hiyo hii kusema Nabii Musa apewe ulinzi na Mwenyezi Mungu kutokana na mtu mwenye kujiona bora, kuonyesha hili ni nini sasa? Ni kosa kujiona bora ukawadharau wengine. Sawa mashekhe eh? Tayib. Hiyo ni Suratu Ghafir aya ya 27.
Waqala Allahu ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya nyingine, innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, la yuhibbu, hawapendi, almustakbirina, wenye kujiona bora. Sasa ikiwa Mungu hawapendi, maana yake anafanyaje? Anawachukia. Ikiwa Mungu anachukia jambo au anamchukia mwenye jambo hilo, itakuwa hilo jambo zuri au baya? Itakuwa ni baya. Kwa kiburi itakuwa ni jambo gani? Tutasema hapa ni baya, ni haramu. So Mungu asema hawapendi wenye kujiona bora. Kwa kule kutokupendwa maana yake ni kuchukiwa na Mungu, na chuki ya Mungu inakuja kwenye jambo ambalo ni baya. Kwa kiburi itakuwa ni kosa. Tumefahamu mashekhe? Tayib. Kwa anasema waqala Allahu ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, la yuhibbu, hawapendi, almustakbirina, wenye kujiona bora. Sawa mashekhe? Na ni bure tu mtu kujiona bora, bure tu, kwa sababu hicho ulichokuwa nacho wewe kilichokufanya uwe bora, mfano ndo tujalie elimu, Mungu anaweza kukunyang'anya akakufanya usiwe na elimu tena. Kama mali, Mungu anaweza akazichukua usiwe nayo tena. Kama cheo, wangapi walikamata nafasi hizo? Mmefahamu shehe? Kwa unapokuwa ukijitia kile kiburi inakuwa ni jambo kama haingiliki akilini kujisikia sikia kwa vitu kama vile. Sawa mashekhe? Sababu ni kitu ambacho kinaweza kuondoka. Afadhali uringe na ujione bora kwa kitu ambacho hakiwezi kuondoka, na hilo haliwezekani. Chochote ulicho nacho ni milki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa watoto, Mungu anaweza kuwaua wote, au utaringia nini? Ikiwa cheo, unaweza ukaondoshwa sasa hivi. Hata huyo rais unasikia katumbua fulani, kamtumbua fulani. Kwa hiyo inakuwa bure tu ile mtu kujitapa, kujiona kwa sababu ya hadhi au mali au nafasi alionayo, bure tu. Inaeleweka mashekhe? Tayeb. Hiyo ni Suratu Nahli aya 23 inayozungumza kwamba Mungu hawapendi watu wenye kujiona bora. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rahma na amani ziwe juu lake, bainama rajulun, wakati fulani alikuwepo mtu. Bainama, wakati fulani, rajulun, alikuwepo mtu, kipindi cha nyuma huko, yatabakhtaru, anaringa, fi mashihi, katika mwendo wake, ile anavyotembea, anatembea kwa maringo, sawa eh? Anadunda umo mikogo nini, sawa mashekhe. Bainama, wakati fulani, rajulun, alikuwepo mtu, Mtume anatuambia, yatabakhtaru, anaringa, fi mashihi, katika mwendo wake anaotembea. Idh ghafla khasafa Allahu, alididimiza Mwenyezi Mungu, bihi, pamoja na yeye, al-ardha, ardhi. Umeona hiyo? Mwenye anatembea kwa maringo, Mungu ghafla ile ardhi alididimiza pamoja na yeye. Fahuwa, Mtume anasema basi mtu huyo, chetu kimesema yatajallalu, lakini vitabu hapa inaonekana hii ni kama chapa imekosea. Vitabu vingi vinasema ya nini? Hii imesema yatajallalu, Yatajaljalu, yatajaljalu. Hii imesema yatajallalu, yatajaljalu. Baada ya lamu ya kwanza tia jimu hapo, yatajaljalu. Simefahamu? Hii imesema yatajallalu, sio yatajallalu, yatajaljalu. Fahuwa, basi huyo mtu yatajaljalu, anasunukia, fiha, ndani hiyo ardhi, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Yani Mungu anambiringisha hivi mpaka leo anakwenda na chini kiuso uso, anasunukia. Sawa mashekhe? Kosa lake nini? Alikuwa akitembea ndani ya ardhi kwa maringo na madaha, kuonyesha hili si jambo zuri. Imeeleweka eh? Sitoi mifano mimi, wewe jaza mwenyewe tu. Bainama, wakati fulani, rajulun, alikuwepo mtu, yatabakhtaru, anaringa, fi mashihi, katika mwendo wake, vile anapotembea anatembea kwa maringo. Idh Ghafla tu khasafa Allahu, alididimiza Mwenyezi Mungu, bihi, pamoja na yeye, al-ardha, ardhi, fahuwa, basi huyo mtu yatajaljalu, anasunukia, fiha, ndani hiyo ardhi, ila yaumi alqiyamati, mpaka siku ya Kiyama. Tumeelewa nadhani? Yani anakwenda kiusouso mpaka leo kwenda na ardhi. Itafika Kiyama Mungu anampeleka na chini, anamdidimiza. Kosa lake yatabakhtaru. Imeeleweka mashekhe? Anaringa alikuwa. Waqala alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi nyingine, yuhsharu aljabbaruna, watakusanywa watu watemi, almutakabbiruna, wanaojiona bora, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, amthala dharratin, amthala dharrin, mfano wa chembe ndogo hivi, yatauhumun nasu, watawakanyaga wao watu, yaghshahum dhullu, utawafinika wao unyonge, min kulli makanin, katika kila eneo. Yani mtu yoyote anayejiona bora, mtemi, mbabe, shujaa, anaitamba kwa lolote alilonalo. Tumefahamu mashekhe? Siku ya Kiyama yule Mwenyezi Mungu ataenda kumfufua, amkusanye katika uwanja mahshari, amfanye ni kama dhara, chembe ndogo hivi. Labda si chembe ndogo huku tuchukulia nini ya hardali, hardali kubwa ile, lakini kiufupi chukulia chembe ndogo ndio itakuwa ndo mtu yuko kama hivyo. Yani sura yake, ana kichwa hapo hapo, ana miguu hapo hapo, ana mikono hapo hapo, ana tumbo hapo hapo, kidude kiduchu. Watu watapokuwa wanapita kwenye ule uwanja wa mahshari, wewe tuiseme kama hiyo nini, si utaikanyaga tu hivi, ndio atapokuwa anakanyagwa na watu. Na hiyo si story, sio sema story tu hizo. Hayo mambo yatatokea huko Kiyama kwa kila nani, jabbar mutakabbir, mtemi yoyote na mwenye kujiona bora yoyote, akadharau watu, akatamba kwa alichopewa, wakati mwingine na hao hao watu. Tumefahamu mashekhe? Huyu siku ya Kiyama Mungu atamfufua, amtengeneze kwa umbo dogo sana, alafu watu watakuwa wanamkanyaga hivi. Yeyote unamjua wewe kafa bado hajatubia kosa hili. Mbona ubaya wa dhambi hii ya kibri na kujiona wewe ndiye mtu wa maana, husemesheki nini? Sawa eh? Haya, waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waqala alayhi salatu wasalam, na amesema Mtume rahma na amani ziwe juu lake, yuhsharul jabbaruna, watakusanywa watu watemi, almutakabbiruna, wenye kujiona bora, yaumal qiyamati, siku ya Kiyama, amthala dharri, mfano wa chembe ndogo, yatauhumun nasu, watawakanyaga wao watu, yaghshahum, utawafinika wao, adhullu, unyonge, min kulli makanin, katika kila eneo, watakuwa ni wanyonge sana. Sawa mashekhe eh? Tayib. Waqala ba'dhu salafi, na amesema mmoja kati ya watu wema waliotangulia, hatukuambiwa nani. Waqala, na amesema baadhu salafi, mmoja kati ya watu wema waliotangulia, anasema hivi: awwalu dhanbin, dhambi ya kwanza, usiya Allahu bihi, aliyoasiwa nayo Mwenyezi Mungu, alkibru, ni kiburi. Dhambi ya kwanza iliyotendeka ndani ya ulimwengu ambao ndo Mungu kaasiwa ni dhambi ya nini? Ya kiburi. Muda gani? Ndo anasema qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'an, wa idh qulna, kumbuka wakati tuliposema sisi, lilmalaikati, kuwaambia malaika, usjudu li Adama, msujudieni Sayyidina Adam, fasajadu, wakasujudu, illa Iblisa, isipokuwa Iblis, aba, alikataa, wastakbara, ndo somo, na akajiona bora, wakana, na akageuka, minal kafirina, kuwa ni miongoni mwa makafiri. Kana aisara, kageuka. Asli alikuwa ni mtu mwema, tumefahamu mashekhe, alikuwa ni mtu au ni kiumbe? Si mtu, alikuwa ni kiumbe mwema mtukufu, ana heshima kubwa mbele za Allah, lakini alipofanya kiburi tu kageuka pale pale, akawa ni miongoni mwa nani? Mwa makafiri. Kwa hiyo kiburi kinaweza kampelekea mtu akatoka kwenye iman akaingia ndani ya ukafiri. Ogopa sana hii ile tabia ya kudharau dharau watu, Kujihisihisi wewe ndiyo mtu wa maana, wengine wote si watu wa maana. Ukishauriwa hushauriki, ukisemeshwa husemesheki. Sawa eh? Hii inaweza kuja kukupelekea huko, na ndo dhambi ya kwanza hili ambayo Mungu kaasiwa. Sawa mashekhe, tunazo hizi kiburi mengi, nafasi nyingi tu. Mume anaweza kukatazwa jambo, sema unavuta masigara na nini, niwache usinipangie mimi. Kwani nilokuambia baya au ni kiburi hivyo inakuwa kile? Sio kuuliza ndo kiburi chenyewe hicho. Sasa usimdharau yule aliyekunasihi katika lile, ukajihisi wewe ni wa maana, hukosei. Sawa mashekhe, kwa mtu akikunasihi afadhali basi sema inshallah nitabadilika, japo hiyo ubabaishaji, lakini iseme kama wengine walivyotupiga changa jana, inshallah sema tukokoni. Waqala ba'dhu salafi, na alisema mmoja kati ya watu wema waliotangulia, awwalu dhanbin, dhambi ya kwanza, usiya Allahu bihi, aliyoasiwa nayo Mwenyezi Mungu, alkibru, ni kiburi. Qala Allahu ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idh qulna, kumbuka wakati tuliposema, lilmalaikati, kuwaambia malaika, usjudu li adama, msujudieni Sayyidina Adam. Fasajadu, wakasujudu, illa iblisa, isipokuwa Ibilisi, aba, alikataa, wastakbara, na akajiona bora kwamba yeye na Adam hawalingani, yeye mkubwa akaabudu muda mrefu, alafu tena akampe heshima mtu kaumbwa tu hivi hivi anamuona na nini. Tumeiona hiyo, na ndo mara nyingi kwa kifupi kiburi ni dharau inakuwa chanzo chake. Nimeshaabudu miaka yote alafu nikawalisujudie dude limetengenezwa hivi naliona. Yani kama vile mtu anakuja kuna sili anasema mtoto wewe unazaliwa na kuona mimi uje uniambie nini? Ndio hili lilozalika kwa Iblisi. Sawa eh? Illa Iblisa, isipokuwa Iblisi, aba, alikataa, wastakbara, na akajiona bora, wakana, na akageuka, ndo fasaha eh? Yani swara, na akageuka minal kafirina, kuwa ni miongoni mwa nani? Makafiri. Faman istakbara, Sheikh anasema basi yoyote atakayejiona bora ala alhaqi, juu ya haki, lam yanfa'ahu, haitomnufaisha yeye imanuhu, imani yake. Ndiyo eh? Kama fuila Iblisu, kama alivyofanziwa nani? Iblisi. Iblisi alikuwa na yeye ni mtu mkubwa, lakini alipokataa kumsujudia Sayyidina Adam akajiona yeye bora, imani yake haikufanyaje naye? Haikumnufaisha. Kwa faman istakbara, basi yoyote atakayejiona bora ala alhaqi, juu ya jambo la haki, yani kafahamishwa haki akasema sifuati mimi, lam yanfa'ahu, haitomnufaisha yeye imanuhu, imani yake, hata kama jinasibisha na iman, ile imani itakuwa haina manfaa. Kama fuila Iblisu, kama alivyofanziwa nani? Iblis. Nadhani tunafahamu eh? Tayib, wa ani nabii sallallahu alayhi wasallama, na kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, qala, kasema, la yadkhulul jannata, hataingia peponi. Umeona maneno hayo? La yadkhulul jannata, hataingia peponi, ahadun, mtu yoyote, fi qalbihi, ndani ya moyo wake, mithqalu dharratin, kuna uzito wa chembe ndogo tu, min kibrin, ya kiburi. Si lazima kile kiburi kiwe kikubwa, kuna uzito wa chembe ndogo, tujalie ndio ile harda, ndio nyepesi yao. Tumefahamu hivyo. Sasa ikiwa una kiburi yenye uzito labda wa ile khardali moja ile ikipimwa labda khardali moja ni sawa na 0.000000001 gram. Sasa na kiburi chako tulipokupima, kila tulipokiona ni kitu kiduchu. Kuna tabia ya dharau dharau, lakini si sana. Kuna tabia ya kujionaona, lakini si sana. Kwa mbali ipo hiyo. Basi peponi utofanyaje? Utaingia. Sasa hebu tujitathmini sisi, kweli sisi tuna kiburi kidogo au tushaota mizizi kwetu? Alafu nasema inshallah si wa peponi. Kwa hadithi hii tujitathmini tena. Tupo mashekhe. Jambo hasa sie tunokamata vitabu. Unasoma mwenyewe, umeshika kitabu, umeona jambo. Umeona sigara hizo, bangi, ulevi, wizi, bado mtu anayo, ile ni kiburi.
Sawa eh? La yadkhulul jannata, sawa, hatoingia peponi ahadun, mtu yoyote unomjua wewe, fi qalbihi, ndani ya moyo wake, mithqalu, kuna uzito, dharratin, wa chembe ndogo, min kibrin, ya kiburi. Nadhani imeeleweka hadithi. Rawahu Muslimun, hadithi hiyo ameisimulia al-Imam Muslim. Waqala Allahu ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika hadithi katika Qur'ani, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yuhibbu, hampendi, kulla mukhtalin, kila mwenye kujivuna. Mukhtalin, mwenye kujivuna, fakhurin, mwenye kujifahari, anajivuna kwa nafasi au kwa elimu au kwa watoto. Unanijua mie, ndio huanzia hivyo, ndio kujivuna kwenyewe huko. Unanijua nani mie unaozungumza naye hapa? Nani wewe? Wewe si kamasi kama mie bwana. Hicho cheo ndio kinakupa hivyo. Wenzako walikuwa navyo hivyo, usingekipata hicho kama alikuwepo mwanzo, asingestaafu au asingekufa au lolote lililotokea. Kwa hiyo wewe utawacha, ndio wewe ndio yule yule wewe kamasi kama mie, sawa eh? Kwa hiyo Mungu hampendi. Akisema hampendi maana yake ndio tunasema tena anafanyaje? Anamchukia. Kwa inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yuhibbu, hampendi, kulla mukhtalin, kila mwenye kujivuna, fakhurin, mwenye kujifakhiri na kutapa na kujitapa. Sawa eh? Suratul Luqman aya ya 18 hiyo, ukienda utakuta. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rahma na amani ziwe juu lake. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu. Sasa itakuwa ni hadithi al-Qudsi. Anasemaje? Al-azamatu, ukubwa, izari ni saruni yangu, walkibriyau, na kiburi, ridai ni mtandio wangu. Faman nazani, atakayevutiana na mimi, fihima, katika viwili hivyo, alqaituhu, nitamtupa yeye, finnari, ndani ya moto. Hapa tumepewa kama kwa sura ya picha hivi, kama Mungu ana saruni na ana mtandio juu, yani ile kashda anajitupia juu, sawa eh? Sasa anasema atakayevutiana na mimi akataka naye achukue ule ukubwa, akajipa naye ukubwa kama nilionao mimi, akawa anajiona bora na yeye, jambo ambalo nataka mimi ndo nijione bora, huyo sina cha kufanya isipokuwa nitaenda mtupa motoni, sababu hizo ni nafasi zangu. Tumeiona hiyo ile kujipa ukubwa, ukubwa ambao tena si wengine wote si hatulingani na wewe, ukatoka kama vile umetiwa mbao umeruka. Sasa tumeiona hiyo ndo al-azama. Wanasema qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, al-azamatu, ukubwa, ile mtu kujipa ukubwa ile akajiona yeye ni wa maana zaidi. Anasema izari, hiyo ni saruni yangu, yani ni nguo yangu ya chini. Walkibriyau, na kiburi, ridai ni kashida yangu au mtandio wangu, yani najitupia juu. Ni lugha, Mungu hana suruali wala nini, msimkasema kwa hiyo ana seruni kanavaa Mungu hivi na ana mtandio juu, yani kashida anajitupia huku juu, anajizonga nalo. Haina maana hiyo. Tumefahamu hivyo. Yani anachokusudia hivi ni vitu ambavyo ninaistahiki mimi tu kama mimi. Kujipa ukubwa na kujiona bora ni mimi. Sawa? Kwa sababu chochote utakachojiona bora wewe, ndio yale niliyosema mwanzo, kinaweza kuondoka kwako. Kwa mfano cheo kinaweza kikaondoka muda wote. Aliyekupa kama ndo rais anaweza kukuvua, au hata rais kama cheo si kunafika, kuna kipindi anamaliza msimu wake anakuja wengine. Kwa hiyo inakuwa ndo yale yale, kwa kile cheo kitaondoka, lakini mwenye cheo cha maana kisichoondoka na kitodumu mpaka huko nani? Si mwenyewe Mungu. Anasema al-azamatu, ukubwa, izari ni saruni yangu, walkibriyau, na kiburi, ridai ni kashida yangu, ndo mtandio. Faman nazani, atakayevutiana na mimi, fihima, katika viwili hivyo, kwa maana naye akavichukua, yani atakayevutiana na mimi. Kwa almunazaatu maana yake almujadhabatu ni kuvutiana, sawa nadhani eh? Tayib. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume rahma na amani ziwe juu lake, ikhtasamatil jannatu, ilizozana pepo, wanaru, na moto. Siku moja pepo na moto vilizozana, kama kutoleana maneno hivi, kila mmoja anatapa kwa upande Kwa upande wake, mimi ndio bora bwana. Pepo inasema hivyo, na moto anasema utaniweza mimi wewe, mimi ndio bora. Tumefahamu? Sasa inawezekana ikawa ya hakika ile kwamba siku moja Mungu alivipa uwezo vya kuzungumza, kwa sababu Mungu anaweza kukitamkisha chochote. Lakini ulitokea mzozo baina ya pepo na moto katika kubishana nani bora. Sawa mashekhe? Ikhtasamatil jannatu, ilizozana pepo, wanaru na moto. Faqalatil jannatu, ikasema pepo, mali na nini mimi, ma yadkhulani, hawaniingii mimi, illa dhuafau nnas, isipokuwa watu madhaifu, wa saqatuhum, na watu waduni. Tumeiona hiyo? Mimi peponi naletewa wale watu madhaifu, watu duni, ndio wanaonekana ni watu wa maana kwangu, wanakuja kuwekwa. Tumeiona hiyo eh? Waqalat naru, na moto ukasema, uthirtu, mbona mimi nimependelewa, biljabbarina, wale watemi, walmutakabbirina, wanaojiona bora. Sasa nani wa maana? Umeona? Wewe unasema umepewa vijitu dhaifu hivyo nini na nini. Sasa upo watu dhaifu ndio maana yake huna kitu wewe. Watu wako pia duni duni. Mimi nimependelewa na Mungu, wale watemi walioshinda ndio nimekabidhiwa mimi. Ingawa somo letu sisi sio uobishi wao. Somo letu sisi ni hii, uthirtu biljabbarina walmutakabbirin, moto. Kwa kile unapojiona wewe bora na kile unapojikuza zaidi ya watu wengine moto unasema ehe, ndo watu wenyewe mimi niliotengenezewa hasa. Sawa mashekhe? Kwa pale unapojishusha ukajiangusha ukajiona wewe si mtu wa maana, bishara ya kwamba ndo mtu wa peponi. Lakini utapogeuka ukaanza kusema wewe ndo mkubwa wa watu, ndo unastahili kufanywa kila jambo na lako wewe ndo hilo hilo, hakuna anayeweza kupinga, wewe nishasema ndo nishasema. Ehe, hiyo ni bishara ya wapi? Ya moto. Tunaelewa mashekhe? Ikhtasamatil jannatu, ilizozana pepo, wanaru na moto. Faqalatil jannatu, ikasema pepo, mali na nini mimi, ma yadkhuluni, hawaniingii mimi, illa dhuafau nnasi, isipokuwa watu madhaifu. Wasaqatuhum, na watu duni, wale watu wa chini, saqatuhum. Waqalat naru, na moto ukasema, uthirtu, mimi nimependelewa, biljabbarina, watu watemi, walmutakabbirina, na watu wenye kujiona bora. Na hili ndio somo letu. Kila mtemi na kila mtu anajiona bora, huyo ni mtu wa wapi? Wa motoni. Sasa badilika, sawa eh? Badilika usije ukafa vibaya. Alhadith, hadithi ya mtume hiyo sallallahu alaihi wasallam. Waqala Allahu ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tusair, na wala usilibetue, khaddaka, shavu lako, linnasi, kwa watu, fil ardhi, katika ardhi, wala tamshi, na wala usitembee, fil ardhi, katika ardhi, marahan, kwa maringo. Kubetua shavu sana wanawake zile, si mnajua vile? Mimi siwezi kuigiza hapa, advertise wanawake zile. Hamjui kubetua shavu? Tamtaka mendo nifanye, si wanaume si sana zile. Sifanyi mimi, kama hujui kubetua shavu basi. Sawa eh? Ile. Usitizae mimi sasa. Wala tusair, na wala usibetue, khaddaka, shavu lako, linnasi, kwa watu. Sawa eh? Utaniweza mie si na nini ana wala tamshi, na wala usitembee, fil ardhi, katika ardhi, marahan, kwa maringo. Sawa eh? Ile kutembea kwa madoido ile. Wanaume sana labda hawa vijana vijana wajifanya matozi matozi nini. Hii sana kwa wanawake. Mwendo wa maringo. Ukimwona mwanamume anaanza kutembea kwa maringo, wakati mwingine tuanze kujiuliza, mshafahamu? Sasa wewe unatembea kwa maringo unataka kitu gani jeni? Uambiwe ndo unaangusha 50 nyuma huko au vipi? Au inakujaje ile? Mwanamume atembei kwa maringo si sana. Sawa eh? Hizi sana wanawake. Lakini wamo watu labda wanaweza kufanya hivyo. Wala tusair khaddaka, usibetue shavu lako, linnasi, kwa watu, wala tamshi, na wala usitembee, fil ardhi, katika ardhi, marahan, kwa maringo. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yuhibbu, hampendi, kulla mukhtalin, kila mwenye kujivuna, fakhurin, mwenye kujifakhiri. Suratul Luqman aya 18. Nadhani juu tulisoma kipande chake kule. Ai, kwa maana la tamil, usimilishe, khaddaka, shavu lako, Mu'ridan, hali ya kuwa ni mwenye kupuuza watu. Mutakabbiran, hali ya kuwa ni mwenye kujiona bora. Sawa eh? Anakatazwa jambo anasema mwili wangu mwenyewe babu, si umefahamu? Mbona umevaa hivyo? Kwani unanitakia nini? Na huko anakupindishia ile shavu. Sawa eh? Wakati mwingine anakutikisia na cha kukutikisia. Umeiona mashehe? Ai la tamil khaddaka, usimilishe, yani usinamishe shavu lako. Mu'ridan, hali ya kuwa ni mwenye kupuuza. Mutakabbiran, hali ya kuwa ni mwenye kujiona bora. Walmarahu, na neno marah manake atabakhturu ni kuringa, ndo maana ya nini marah. Walmarahu, na neno marah manake atabakhturu ni maringo, le kuringa, iwe kwa kusema, iwe kwa kutembea, iwe kwa lolote, ukaona maringo, hiyo si nzuri sana. Tumeelewa mashekhe? Mtu nampigia simu, simu anayo na nini, sasa sishughulishe bwana, nani kwani fulani, baadaye tu marah yale. Umefahamu? Si unaisikia, bora mpokee tu, oh, niko mbali sasa hivi, au niache kidogo na pumzika. Au unaongea kwa pose, umepokea ile simu, halo, unasemaje? Sawa eh? Hizo si tabia nzuri, ni mbaya sana. Mungu hampendi mtu mwenye maringo maringo. Waqala Salamatu ibn al-Akwa, na amesema Salamatu ibn al-Akwa, sahaba wa Mtume huyo sallallahu alaihi wasallam, anasema hivi: akala rajulun, alikula bwana mmoja, inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, bishimalihi, kwa mkono wake wa kushoto. Alikuwa anakula chakula hivi, lakini anakula kwa mkono wa kushoto mbele ya Mtume. Qala, Mtume akasema kwa kumnasihi, kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Kula mkono wa kushoto vipi? Mkulie mkono wako wa kulia. Umeona hiyo? Kanasihiwa, kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Qala, akasema yule bwana, la astati'u, siwezi. Lakini hisi kama hawezi, ile jeuri yani, kaa tusipangiane bwana, siwezi kulia mkono huu. Umeona eh? Qala, akasema la astati'u, siwezi. Ila hali anafanyaje? Anaweza, hana tatizo lolote. Faqala, Mtume akasema, la stata'ta, hutoweza we maisha yako. Sio sema huwezi, basi hutoweza maisha yako. Umeona? Anasema ma manaahu, hakuna kilichomzuia yeye illa alkibru, isipokuwa ni kiburi. Yani pale aliposema siwezi, si chengine kilichomfanya aseme maneno yale isipokuwa ni kiburi, alikuwa na jeuri tu. Kwa Mtume ndo akampatiliza akamwambia basi haya, na wewe hutoweza maisha. Inasemekana fama rafa'aha, hakuunyanyua mkono huo, ila fihi, kuupeleka kwenye kinywa chake, baada ya hapo maisha mkono ule uliparalyze. Nikamwambia chota tonge kwa mkono wa kulia leta, ndo vile vile uko hivi. Tumefahamu masheikh? Kwa mtu anapokuambia jambo halafu ukatoa kunya au ukatoa maneno machafu, unajiapiza. Tumefahamu masheikh? Inawezekana hilo jambo na Mungu akakuua kwa hilo hilo, ikawa sababu ya kufa vibaya kwa sababu ya hilo hilo, au akaja akakupatiliza akakupa maradhi yanayotokana na hilo hilo, ukapata kensa. Ndio miradhi ya sasa hiyo mingi. Tumefahamu, katoboka chango huko ndani, ukaambiwa chango zishaoza au mapafu, sigara zishakumaliza, itabidi tukutie mrija hapa, unatoka uchafu tu kwanza uko hospitali. Tunafahamu mashehe? Kiburi kitu kibaya sana. Jambo ukishajua hili baya lina madhara na we, emuacha, unang'ang'aniza nini? Tupo mashehe? Haya, mwenzetu aliambiwa la stata'ata, na hii itampata kila anayefanya dharau baada ya kujua jambo. Kuna la stata'ata ya mtume huko, sawa eh? Kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Qala, akasema huyo bwana, la astati'u, siwezi mimi kula kwa mkono wa kulia, kana kwamba tusipangiane. Faqala, akasema la stata'ata, mtume ndo aliyosema hivyo, hutoweza wewe. Ma manaahu, hakuna kilichomzuia yeye illa alkibru, isipokuwa kiburi. Inasemekana fama rafa'aha, basi hakuunyanyua mkono huo, ila fihi, kuupeleka katika kinywa chake, ndo fihi eh? Baadu, baada ya hapo, yani baada ya kuapizwa kwa maneno hayo hakuweza tena mkono ule wa kulia kuunyanyua, akana kula kwa lile kono la kushoto mpaka akafa. Rawahu Muslim, Hadithi hiyo amesimulia al-Imam Muslim. Nadhani tunaenda vizuri mashehe. Aya. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume rahma na amani ziwe juu lake, ala ukhbirukum, je, sikupeni habari nyinyi, bi ahli nari, ya watu wa motoni? Sikuambieni nyinyi mkitaka kuwajua watu wa motoni? Bila shaka tutasema tunataka tuwajue, ndiyo eh? Tunasema ala ukhbirukum, je, sikupeni habari nyinyi, bi ahli nari, ya watu wa motoni? Mtume akasema kullu utullin, kila mgumu wa moyo, kila mtu mwenye mgumu wa nini? Wa moyo. Yani ukimsemesha jambo hataki, ndo utullin, mgumu wa moyo, hanasihiki, hasemesheki. Sawa eh? Wache hilo jambo, utakuja kufa vibaya, ni wache. Tumefahamu yule huyo ni mtu wa motoni. Kwa hiyo ukijiona ni mtu ambaye wanakuja watu wanakunasihi jambo, bado una jeuri jeuri na kiburi, maneno yako ya fedhuli fedhuli, moyo wako haulainiki. Sawa eh? Huyo ni mtu wa wapi? Mtu jitambue, ndo anza jitathmini kwamba huenda ukaja kwa ni mtu wa wapi? Wa moto. Na hayo ni maneno ya Mtume, mimi waombeni siku zote, ni maneno ya nani? Ya Mtume. Maneno ya wanasiasa usiyaamini sana, lakini haya ni ya Mtume. Juzi namuona mmoja mwanasiasa mmoja anasema tumeonekana sisi wanasiasa ndio tunaosema uongo sana. Ukimsikia mtu anasema si maneno ya wanasiasa, bora mimi nijitoe kwenye siasa kwa sababu tushaonekana hasi watu wa kuaminika hivi ni watu waongo. Nani si yule wa bara kule yuko, alikuwa mwimbaji zamani, alikuwa anapiga rapa sijui naona. Twendeni. Ala ukhbirukum, je sikupeni habari, bi ahli nari, za watu wa motoni? Mtume akasema kullu utullin, kila mgumu wa moyo, ndiyo hiyo. Jawadhin, mwenye kukusanya sana mali lakini hatoi. Na huyo jawadhin, mwenye kukusanya sana mali alafu akawa hatoi, kama zaka nini hatoi. Alafu mustakbirin, mwenye kujiona bora, ndio somo letu tayari. Kwa kila mtu mwenye ugumu wa moyo haambiliki. Halafu mtu ambaye anakusanya sana mali na hatoi zaka wala sadaka, bakhili. Halafu mtu mwenye kujiona bora, mwenye jeuri na kiburi, huyo ni mtu katika watu wa motoni, ndo hao. Imeeleweka mashehe? Al-utullu maana yake al-ghalidhu, mgumu wa moyo. Aljafi, aliyekauka, ule moyo wake ushakauka, hausikii lolote. Anatutafsiria shehe, alghalidhu maana yake ni al-utullu maana yake alghalidhu, mgumu, aljafi, aliyekauka. Waljawadhu, na neno jawadh maana yake aljamuu, mwenye kukusanya sana. Almanuu, mwenye kuzuia, anakusanya sana mali lakini anazuia, hatoi, ndio jawadh. Kwa mujibu wa tafsiri tunazotafsiriwa haya maneno eh? Mmeelewa hapo nadhani eh? Waqila, wengine nasema huyo aljawadh manake adhakhmu, mwenye kujikuza, akajifanya mkubwa kwa watu wote, ndio jawadh. Waqila, inasemwa pia maana neno jawadh manake adhakhmu, mwenye kujikuza, kujifanya mkubwa ndio kujikuza eh? Almukhtalu, mwenye kujivuna, fi mishyatihi, katika mwendo wake, anapotembea anatembea kwa kujivuna hivi, kujionaona, kuringa, sawa eh? Waqila, wengine wanasema pia albatinu, mwenye tumbo kubwa, labda kwa kula riba na mengineyo, sawa eh? Zote maana ya jawaz, tafsiri hizo. Kwa unaweza kutafsiri aljawaz, lakini tafsiri ya kwanza ni nini? Aljamuu, mwenye kukusanya sana mali. Almanuu, mwenye kuzuia akawa hatoi zaka, ndio jawaz. Waqila, wengine wanasema adhakhmu, maana yake neno hilo ni mkuza, anayejikuza, ile kujiona yeye ni mkubwa zaidi. Almukhtalu, mwenye kujivuna au mwenye kuringa. Fi mishyatihi, katika mwendo wake. Waqila, wengine wanasema maana yake albatinu, mwenye tumbo kubwa kwa kula riba, sawa eh? Tayib. An Ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma, Allah wawie radhi ina babake. Qala, kasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilipata kumsikia Mtume rahma na amani ziwe juu lake, yaqulu, akisema Ma min rajulin, hakuna mtu yoyote, yakhtalu, anayejivuna, fi mishyatihi, katika mwendo wake, muda ambao anatembea anajivuna kwa kuringa manake. Wayataadhamu, na anayejikuza, fi nafsihi, katika nafsi yake, kajiona yeye ndio mkubwa, anajiona ndio walii, ndio ile ujbu hiyo sasa. Wayataadhamu, na anajikuza, fi nafsihi, ndani ya nafsi yake, yani anajisemesha ndani ya nafsi yake kwamba yeye ndio mtu wa maana zaidi, ambao ndio ujbu hiyo tulitoa maana mwanzo kwa. Mtume anasema hakuna mtu huyo illa isipokuwa laqiya Allaha, atakutana na Mwenyezi Mungu, wa huwa alaihi ghadbanu, hali ya kuwa amemkasirikia. Sawa? Kwa unapotembea katika ardhi kwa maringo na kwa kujivuna, kujiona wewe tu ndo wa maana, wengine wote si wa maana, wewe ndo unastahiki zaidi njia kuliko wote. Tumefahamu hivyo basi. Na akawa anajikuza ndani ya nafsi yake kwa namna yoyote ile, labda elimu, anajiona yeye ndani ya nafsi yake, mimi ndo msomi zaidi, au cha Mungu, mimi ndo mcha Mungu zaidi. Kiufupi akawa anajisemesha na nafsi yake kwamba yeye ndo kawazidi wote watu. Huyu lazima ataenda kukutana na Mwenyezi Mungu aliyakuwa amemkasirikia. Na ukasirikiwa na Mungu siku ya Kiyama ndio bishara ya kuangamia. Sawa eh? Ma min rajulin, hakuna mtu yoyote, yakhtalu, anayejivuna, fi mishiyatihi, katika mwendo wake, wayataadhamu, na anayejikuza, fi nafsihi, ndani ya nafsi yake, illa isipokuwa laqiya Allah, atakutana na Mwenyezi Mungu, wa huwa alayhi ghadbanu, hali ya kuwa yeye amemkasirikia. Wasaha, na imesihi, min hadithi Abi Hurairata, katika hadithi ya Abu Huraira, hadithi sahihi inasema hivi: awwalu thalathatin, watu watatu wa kwanza, yadkhuluna nara, watakaoingia motoni. Wakitafuta watatu bora wa mwanzo watakaoingia motoni. Awwalu thalathatin, watu watatu wa kwanza, yadkhuluna nara, watakaoingia motoni. Wa kwanza si mwingine, amirun musallatun, kiongozi aliyesalitishwa kwa watu. Maana yake kazi yake kuwaonea watu. Kama atatafutwa watu wa mwanzo watatu, Mungu akisema nitafuteni watatu wa kwanza niwatie mle, iwe kama testi na wengine waone. Basi wa kwanza ni kiongozi ambaye kasalitishwa kwa watu, maana yake kiongozi ambaye anawaonea watu kwenye utawala wake, ana dhulma nyingi anazozifanya. Ndio wa mwanzo hao, tatu bora hao. Tunaelewa mashehe? Awwalu thalathatin, watu watatu wa kwanza, yadkhuluna nara, watakaoingia motoni, amirun musallatun, kiongozi aliyesalitishwa, ai dhalimun, kiongozi dhalim. Huyo ndo wa kwanza. Wa pili, wa ghaniyun, na mtu tajiri, la yuaddi, hatekelezi azzakata, zaka. Katika watatu wa mwanzo watakaoingia peponi, na huyu naye mtu ambaye ana mali, ile mali imefika kiwango, lakini ukimuuliza ushawahi kutoa zaka kwenye mali yako, hatoi. Huyu ni wa mwanzo. Baada ya kiongozi yule ambaye anadhulumu watu, anayefuata ni tajiri ambaye hatoi zaka. Na hili tunalisema sana siku zote. Sawa mashehe, tunaowaweza huko nje tuwaambie, bwa mkubwa, jitathmini, mauti yanakuja, miaka mingapi hujatoa zaka na mali yako hiyo ishafikia kiwango, huenda ukaja ukafa ukawa ni mtu wa motoni kwa sababu ya kosa hili tu. Hujaiba we, hujazini, hujakwanga, hujafanya dhambi yote, lakini hii inaweza kaenda kuangamiza akhera. Imeeleweka mashehe? Haya, wa ghaniyun, na mtu tajiri, la yuaddi, hatekelezi azakata, zaka. Na wa mwisho wa faqirun, na mtu fukara hohe hahe, lakini fakhurun, ni mwenye kujifakhiri. Unamsemesha neno anakujibu mbovu. Maskini jeuri, bwa mkubwa we au bi mkubwa we, haifai. Hungwa hii itakuja kukupeleka babaya we. Mshafahamu hivyo? Niache na nkachomwe. Si ushafahamu hivyo? Wewe usije ukanitoa toko motoni. Pakulala huna, halafu unatoa mbovu kama hizo. Simeiona hiyo? Wa faqirun fakhurun, na mtu fukara mwenye kujifakhiri, kina mbovu kinasema. Simefahamu shehe? Haya. Wa fi sahihi al-Bukhari, na katika sahihi al-Bukhari imekuja hadithi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Mtume rahma na amani ziwe juu lake kasema, thalathatun, watu wa aina tatu, La yandhuru Allahu ilaihim, hatowaangalia Mwenyezi Mungu wao yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, wala yuzakihim, na wala hatowatakasa, wala hum adhabun alimun, na wana wao adhabu yenye machungu. Watu watatu wa wengine, thalathatun, watu wa aina tatu, la yandhuru Allahu ilaihim, hatowaangalia Mwenyezi Mungu watu hao kwa jicho la huruma, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, wala yuzakihim, na wala hatowatakasa na madhambi yao, kwa sababu kuna watu watakwenda na dhambi Mungu atazisamehe siku ile ile, atawaachia, atawasamehe. Lakini hawa anasema a, hatowatakasa na madhambi yao, kwa maana hatowasamehe dhambi zao. Wala hum, na wana wao adhabun alimun, adhabu yenye maumivu au yenye machungu. Wa kwanza akasema almusbilu, mwenye kuburuza nguo, anavaa nguo anakanyagia chini. Tumeiona hiyo. Na wakati mwingine kaishusha kusudi, si kama labda haikae huko kiunoni, ina mkanda kavaa, lakini ndo katakei ile kaishusha, halafu anavaa kiatu anaikanyaga. Mwambia bwana mkubwa, mbona nguo unaikanyaga kusudi? Ah, tulinunua wote, kuna chako ulichangia kwenye pesa ya kununua nguo hii, usinipangie eti. Si umeona huyo? Huyo ndo Mwenyezi Mungu hataenda msamehe, kwa sababu na yeye ni jeuri. Sawa eh? Almusbilu, mwenye kuburuza nguo ndo musbilu. Walmannanu, na mfitinishaji, kazi ya kuchukua maneno huku akayapeleka huku mpaka watu wanafanyaje? Wanagombana na yule naye. Walmannanu ya fitinishaji. Alafu walmunfiq silatahu, na mwenye kutoa bidhaa zake bilhalif, kwa viapo. Ndio eh? Yani yeye auze kitu lazima adanganye, tena huko anapo. Wallahi nakwambia hawa ndo kwanza samaki nimeenda kuwachukua leo hawa, kumbe ndani ya freezer mwezi wa tatu, mbona naona kama hivi huamini? Wallahi nakwambia. Walmunfiq silatahu, na mwenye kutoa bidhaa zake bilhalif, kwa viapo. Alkadhibi, vya uongo. Sawa eh? Huyo naye Mwenyezi Mungu hatomtazama kwa jicho la huruma na wala hatomtakasa na dhambi yake, kwa sababu ukiapa watu ndio unawaaminisha eti kwamba hicho unachokizungumza kweli, kumbe ni uongo. Walmusbilu, ana tafsiri musbil maana yake huwa alladhi, ni yule ambaye yusbilu izarahu, anaiburuza shuka yake, au thiyabahu, au nguo yake, au sarawilahu, au suruali yake, hata yakuna, mpaka inakuwa ila kadamaihi, kwenye nyayo zake. Ile nguo anaiacha mpaka inafika nyayo, anaikanyagia kwa chini, na si kama labda hana cha kuzuilia. Ndio hiyo nakwambia akavaa mpaka mkanda. Sawa, tofauti na yule ambaye labda inamshuka kwa sababu hana cha kuzuilia, anakanyaga kwa mazingira yale, si tatizo, kwa sababu lengo lake si kuiburuzia ile chini, hana tu cha kuzuilia huku juu. Imefahamika? Kwa ndo anasema walmusbilu, na mwenye kuburuza maana yake huwa alladhi, ni yule ambaye yusbilu izarahu, anaburuza shuka yake au saruni yake, au thiyabahu, au nguo yake aliyovaa, au sarawilahu, au suruali yake, hata yakuna, mpaka inakuwa ila kadamaihi, kwenye miguu yake chini kule. Liannahu sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama qala, amesema ma asfalu min alka'baini, kilichopo chini ya vifundo viwili vya miguu, min alizari, katika shuka, fahuwa fi nar, basi hicho ni katika moto. Yani ukivaa nguo ambayo itavuka kwenye macho ya miguu kwa kukusudia, lakini ili uikanyagie, hicho itakuwa ni sababu ya mtu kwenda kuchoma. Unapovaa nguo ujitahidi, kama unaenda kushona kwa fundi mwambie nishonee mpaka hapa, jitahidi isivuke nini macho ya miguu, ikawa kubwa itengenezeshe, sawa eh? Ipunguzishe, mwambie nikatie hapa, sababu ukianza kuburuza nguo bila ya sababu inaonekana ni israfu na jeuri hiyo, sawa eh? Utakwenda kuchomwa. Kwa anasema ma asfala, kilicho chini, minal ka'baini, ya vifundo viwili, minal izari, katika shuka, fahuwa finnar, basi hicho ni katika moto. Sasa iwe shuka, iwe nguo tena, iwe suruali, chochote kitachozidi hapo itampelekea mtu kwenda kuchoma. Nadhani tunaelewa eh?
Tayib, Sheikh anamalizia maneno anasema wa asharrul kibri, na kiburi kibaya zaidi, alladhi, ni kile ambacho fihi, ndani yake, man yatakabbaru, ndiyo ni cha yule ambaye anayejiona bora, ala alibadi, juu ya waja, biilmihi, kwa sababu ya elimu yake. Hichi ni kiburi kibaya mno, yani kwa sababu wewe umesoma, tena wale wengine kwa vile hawakusoma unawadharau, unawanyanyasa kwa sababu wewe ndio unajua lile jambo. Tumeiona mashehe, ni dhambi hii kubwa. Elimu isiyokuwa ni sababu ya wewe kujiona na kujisikia. Imeeleweka mashehe? Kwa ndio na sisi ndio tunasoma soma hivi. Mtu anaweza kupiga simu siku sasa tumefiliwa hapa na huyu mtoto mdogo. Sema kwa saa hizi tena hamunitoe. Wewe ndio unajua lile jambo. Tumefahamu? Toka nenda kashirikiane na watu. Sema tu kama unaogopa usiku ambaye aje mtu huku. Dunia yenyewe aminiki. Sije kwa kuna mtu kafa kumbe ndo mie ndo mnanihesabia maiti. Au ya kunipiga gongo, aje mtu ninayemwamini tufuatane. Tena yeye akae mbele, sio yuko nyuma yangu. Akae mbele mimi namtazame. Sio mimi niweke mbele alafu yeye yuko nyuma yangu. Akanitandika rungu. Sawa shehe? Ukiitwa usiku utumie na akili za ziada. Wa sharrul kibri, na kiburi kibaya zaidi, alladhi, ni kile ambacho fihi, ndani yake, man yatakabbaru, cha mwenye kujiona, ala ibadi, juu ya waja, biilmihi, kwa sababu ya elimu yake, wayataadhamu, na akajikuza, fi nafsihi, ndani ya nafsi yake, bifadilatihi, kwa ubora wake aliona wote, kwamba yeye ndo shehe labda au imamu, ikawa ile nafsi yake na mimi ndo sinyasi kesho, sawa eh? Wayataadhamu, na akawa anajikuza, fi nafsihi, ndani ya nafsi yake, bifadilatihi, kwa ubora wake alionao. Fa inna hadha, basi kwa hakika mtu huyu, lam yanfa'ahu ilmuhu, haitomnufaisha yeye elimu yake mbele za Mungu. Lakini lam yanfa'ahu ilmuhu, haitomnufaisha yeye elimu yake. Kwa nini? Fa inna, kwani hakika, man talaba alilma, aliyeitafuta elimu, lilakhirati, kwa ajili ya akhira, kasarahu ilmuhu, humvunja yeye elimu yake. Ile elimu ndio imtoe mafuta, imfanye kwamba wewe si mtu wa maana, wewe ni mtu wa kawaida. Kama ulitafuta elimu kwa ajili ya nini? Lakini akhira. Tumefahamu ile elimu ndio ikuvunje, zile tabia mbaya zote zivunjwe vunjwe na elimu. Lakini ukijiona wewe umetafuta elimu alafu ile elimu ndio inakupa rifaa na jeuri na kiburi, hukutafuta elimu kwa ajili ya Mungu wewe. Sawa eh? Nasema fa inna, kwani hakika, man talaba alilma, aliyetafuta elimu, lilakhirati, kwa ajili ya akhira, kasarahu ilmuhu, humvunja yeye elimu yake, wa khashaa qalbuhu, na hunyenyekea moyo wake, wastakanat, na hudhoofika nafsuhu, nafsi yake, ile nafsi yake huwa dhaifu, sio nafsi ya mafuta mafuta. Inaeleka mashehe. Wastakanat nafsuhu, na hudhoofika nafsi yake. Wakana, na huwa huyo mtu, ala nafsihi, juu ya nafsi yake, bilmirsadi, ndiyo kwenye mavizio. Yani kifupi nafsi yake anaifuatilia, anaivizia, akiona inaanza kumpa jeuri jeuri, tena we unajisikia eh? Tumeiona hiyo, ndio unavyotakiwa hivyo, ujitathmini. Ile nafsi ikianza kukwambia nikakoshe maiti, nikachezee pasuko zao, simuona hiyo inakuja ndani ya nafsi. Sasa iambie nafsi, we mwenyewe kuna siku pia na wewe utakuja kuwa unatoa pasuko, watu waje wachezee zako, inakuwaje sasa? Imeelewa kama shehe? Ndo anasema wakana, na anakuwa huyo mtu ala nafsihi, juu ya nafsi yake, bilmirsadi, kwenye mavizio, anaivizia nafsi yake, akiiona inataka kumpeleka ubaya anaigomba. Tunaeleweka? Fala yafturu, basi hachoki, anha, na hiyo nafsi. Fala yafturu, basi hachoki, anha, na hiyo nafsi, bali yuhasibuha, anaihisabu kula wakati, kila wakati. Tumeiona hiyo? Ndio unavyotakiwa uishi hivyo, nafsi yako unaipigia mahesabu. Sasa hivi inaniambia baya ile, sawa eh? Bali yuhasibuha, bali anaihisabu hiyo nafsi kula wakati, kila wakati. Wayatafaqaduha, na anaifuatilia. Wayatafaqaduha, na anaifuatilia. Fa in ghafala anha, ikiwa ataghafilika nayo ile nafsi, jamahat, hupata ushupavu ile nafsi, inakuwa shupavu ngumu tena. Umeona hiyo?
Fa in ghafala anha, ikiwa ataghafilika nayo mtu nafsi yake, jamaat, hupata ushupavu, ani tariqi, ikaepukana na njia almustaqimi iliyonyooka. Sawa mashehe, nafsi ukiiwacha mwisho inapata ushupavu. Ushupavu yani ugumu, sawa, inaacha njia iliyonyoka. Wa ahlakatuhu, na itamwangamiza yeye, mwisho utakuja kuangamia. Sawa mashehe. Kwa elimu isiyokuwa ndio sababu za nini za kuja kutufikisha kubaya mashehe, na ndio inakuwa kiburi kibaya zaidi hiyo. Shehe anasema wa man talaba alilma, na mtu aliyeitafuta elimu, lilfakhri, kwa ajili ya kujifakhiri, atambe huko nje ajisifie, wariyasati, na uongozi, anasoma ili awe ni kiongozi, labda ukadhi, mufti, nini, anang'ang'aniza elimu yake apate vile vyeo. Wabatara ala almuslimina, na akawafanyia jeuri Waislamu baada ya elimu ile. Watahamaka alaihim, na akawaingiza katika upumbavu, akaona watu wote ni wapumbavu. Elimu hiyo ndio ikampelekea hivyo. Sawa mashehe. Wasdirahum, na akawadharau. Fahadha, basi hiki min akbari lkibri, ndio katika kikubwa kiburi. Sawa mashehe. Narudi, wa man talaba alilma, na atakayetafuta elimu, lilfakhri, kwa ajili ya kujifakhiri, wariyasati, na kwa ajili ya uongozi, wa batara ala almuslimina, na akawafanyia jeuri Waislamu, ndo batara ile. Swali pia tunayo wabatara ala almuslimina, akawafanyia batara Waislamu, manake akawafanyia jeuri Waislamu. Watahamaka alaihim, na akawaingiza ndani ya upumbavu, akaona watu wote ni wapumbavu, yeye tu ndo mtu wa maana, ndiye. Wasdirahum, na akawadharau. Fahadha, basi hiki min akbari lkibri, ndiyo katika kiburi kikubwa chao. Wala yadkhulu ljannata, na wala hatoingia peponi, mankana, yule ambaye itakuwa fi qalbihi, ndani ya moyo wake, mithqalu dharratin, kuna uzito wa chembe ndogo tu, min kibrin, wa nini, wa kiburi. Wala haula, na hakuna uwezo, wala quwata, wala nguvu, illa billah, isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu al-Ali, mtukufu, al-azimi, mkubwa. Yani haya yote ni mwenyewe Mungu tu, tumwachie ndo mwenye uwezo wa kila jambo, muombe Mungu akuondolee. Sawa, eh? Wewe mwenyewe huwezi kuiondoa. Wala haula, wala hakuna uwezo, wala quwa, wala nguvu, illa billah, isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu al-Ali mtukufu, al-azimi mkubwa.